Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango leo tarehe 25 Novemba 2022 amefanya ziara ya kikazi ya siku moja katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amemwagiza Waziri wa Afya kuunda timu maalum ya uchunguzi kufuatia mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ukerewe ili kubaini mapungufu yaliyopo katika matumizi ya fedha za ujenzi wa mradi huo.
Kwa kuwa pamekuwepo mwenendo usioridhisha wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nansio hapa Nansio Ukerewe, ninamtaka Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, salamu zimfikie, aje haraka iwezekanavyo kwenye hospitali hii, tena aje na timu ya uchunguzi achunguze tuhuma ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza kuhusiana na ujenzi wa hospitali hii. Na nataka taarifa ya uchunguzi, wafanye kazi usiku na mchana ndani ya siku 30 kuanzia leo niipate. Sasa hao waliotafuna hiyo hela
Pia Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amekagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya cha Igala kinachogharimu shilingi milioni 492 katika ujenzi wake, ambapo ameagiza kituo hicho kukamilika Disemba 20 mwaka huu na vifaa tiba kufungwa kabla ya kuisha mwezi Februari 2023. Pia amewataka wananchi kutunza miundombinu ya kituo hicho cha afya ili kiweze kutoa huduma kwa muda mrefu zaidi. Hata hivyo, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesihi watendaji katika maeneo mbalimbali kuchukua kwa umuhimu swala la uhifadhi wa mazingira ikiwemo kupanda miti na kuifuatilia kwa manufaa ya taifa.
Mabadiliko ya tabia nchi kimsingi yanasababishwa na tabia watu, tabia zetu sisi wenyewe ambazo naibu katibu mkuu amejaribu kueleza hapa. Tunakata miti, tunatupa uchafu ovyo, tunachoma moto, tunalima huko kwenye vyanzo vya maji, tunapeleka mifugo huko. Kwa hiyo tabia watu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ukerewe, kisiwa hiki ni kizuri sana, tusije tukaendelea kukiharibu. Tupande miti kwenye vyanzo vya maji, tupande miti rafiki wa maji, sio ili mradi miti peke yake. Tupande miti ya matunda, tupande miti ya dawa.
Nikiripoti kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma, ni mimi Faustini Gimu.